Amina. Namshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema. Namshukuru Mungu kwa kuwa ni mwaminifu. Ametupa siku nyingine tena leo ambayo tuko mbele za uso wake, na kusudi na dhumuni ni kuweza kujifunza habari njema za ufalme wa Mungu ambazo Mungu ametupatia kwa dunia leo ili tutembee kwenye neno lake. Na tunaendeleza vipindi vyetu kuletea injili kwenye kiwango hichi hichi cha ubora wa injili ambayo ni injili isiyogoshiwa, injili isiyochujwa, isiyochakachuliwa, isiyokuwa na mawaa, bali ni injili ambayo imeandaliwa na Roho Mtakatifu, imeandaliwa na Mungu kupitia huduma hii ya injili nje ya kuta za kanisa. Na huduma yetu na hata chaneli yetu tunapatikana hapa Dar es Salaam, tuko Vianzi, mkoa wa Pwani. Tunapatikana na ofisi yetu nyingine iko hapo Mbagala Misheni, mtaa unaingia Mwanamtoti, tuko hapo, tumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni tumerudi tena kwa ajili ya kuleta habari za ufalme wa mbinguni na neno la Mungu ambalo haligoshiwi wala neno la Mungu ambalo halina mawaa. Na nitakuomba kwa muda wako wa dakika zako 10-15 utulie kwa makini uweze kulisikiliza neno la Bwana. Narudia tena, kwa majina yangu naitwa Mtume Paulo Alphonse, nimeokoka na mpenda Yesu, ni baba wa mtoto mmoja na mke mmoja, niko Dar es Salaam, ninaishi Chanika. Mungu akubariki sana msikilizaji, uwe rais, uwe waziri, uwe mbunge, uwe raia wa kawaida, bado watu wote Mungu anawapenda. Leo nakuja na ujumbe unaosema nguvu ya neno la Mungu. Ndio ujumbe nakuja nao, na najisikia furaha kwa sababu neno la Mungu ni zuri na ni tamu. Ndio maana najisikia furaha kuleta habari hizi. Wewe Mtanzania, Mmarekani, Mkenya, Mchina, toka India, South Africa, na usisikia furaha kuleta habari hizi. Neno la Mungu ni tamu. Ujumbe unasema nguvu ya neno la Mungu. Kwa nini tunasema nguvu ya neno la Mungu? Nasema nguvu ya neno la Mungu kwa sababu kwenye neno la Mungu ndo kuna nguvu ambayo inaweza kuleta matokeo kwenye maisha yako. Inaweza ikaleta ujumbe mpya kwenye maisha yako. Inaweza ikaleta manufaa mapya kwenye maisha yako. Wapi? Kwenye neno la Mungu. Kwa kama si neno la Mungu, mwanadamu hauwezi kuwa na mabadiliko, hauwezi kuwa na maendeleo, hauwezi kuwa na mafanikio. Hata kama dunia leo watu wengi wanahitaji kufanikiwa, wanahitaji kuinuka kiuchumi, wanahitaji wawe matajiri ghafla, wawe na majumba mazuri ghafla, wawe na maisha mazuri ghafla, lakini bila kupita kwenye protokoli za kimungu na kutembea kwenye misingi ya kimungu au kusimama kwenye neno, hauwezi ukavuka mahali ulipo na kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu, na narudia tena, ujumbe wetu wa leo unazungumzia nguvu ya neno. Nitasoma kitabu kile cha Mwanzo. Mwanzo kabisa, Mungu anaiumba dunia, Mungu anaumba ulimwengu. Msikilizaji wangu, naomba unisikilize kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza. Tasoma mistari tu mitatu, Mungu anisaidie. Mitatu, yes. Sura ya kwanza, Biblia inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Naomba nishike Biblia uione. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, tatu. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Mungu akasema na iwe nuru. Manake Mungu alitamka kitu kikawa. Nazungumza kwa nini? Nazungumza kwa sababu kizazi cha leo au dunia ya leo, watu hawataki kwenda kwenye neno la Mungu. Watu hawataki kumtafuta mwenye neno lake. Wanataka watafute ishara na miujiza, wakati miujiza inatoka kwa Mungu. Sasa swali, kama tukitafuta ishara na miujiza tukamwacha Mungu mwenye miujiza yake, tunakwenda wapi? Kwa cha msingi tumtafute Mungu mwenye miujiza yake, maana tukimpata Mungu, miujiza sio kitu kwa Mungu. Kwanza Mungu ndio kila kitu. Ndio maana kwa neno Mungu aliumba nuru, alitamka na iwe nuru, nuru Ikatokea. Leo watu wanataka wapewe mafuta tu, wanataka wapewe chumvi, vitu vije, yani miujiza, wanataka ile from nowhere. Sikiza nikwambie, chumvi haiwezi ikaleta majibu kwenye maisha yako, wala mkate, keki ya upako haiwezi ikaleta maweza uletea utajiri, wala haiwezi kuletea mafanikio, wala haina nguvu yoyote ya kukulinda wewe katika maisha yako, isipokuwa neno. Bwana akatamka kwa neno ikawa. Na wewe ukitamka kwa neno, nitakupa maandiko, ukitamka kwa neno inakuwa. Sikiliza, Bwana alifanya kwa neno, nuru ikatokea, akatenga kati ya nuru na giza. Neno akatenga kati ya nuru na giza. Na hata wewe unachokitaka kwenye maisha yako kiwe, basi jifunze kutamka mambo mazuri kwenye maisha yako, utaona atatokea. Jifunze kutamka vitu vizuri kwenye maisha yako. Jifunze kutamka kuumba kwamba Mungu, nataka maisha yangu yawe hivi. Mungu, nataka huduma yangu iwe hivi. Bwana, nataka maisha yangu yatembee hivi. Utaona yatakuwa. Leo kama wachawi wanaweza kumshika mtu, ni kwa sababu wanapofanya zile ibada zao za ushirikina, za uchawi, za kuagua, jambo la kwanza kabla hawajachukua ile miarobaini, sijui mikorosho na kadhalika, hawajachanganya vile vitu, wanatamka kwanza maneno, tunataka maisha ya mtu huyu yawe hivi, maisha yake yasimame hivi, huduma yake iwe hivi. Wanatamka neno la kufunga maisha yako, ndio baadaye sasa wanafuatisha vile kama vile ishara ya kufanya nini, wamekufunga. Kwa hata wewe mwenyewe sasa, ili uweze kufunguliwa, lazima usimame nawe kwenye neno kwamba Bwana, na mimi ninasimama kwenye neno, aliyenifunga nahitaji kufunguliwa, aliyenishika nahitaji nasema niachiliwe kwa jina la Yesu, aliyenitupia magonjwa na mimi narudisha kwa jina la Yesu, na ataweza kurudi. Leo nataka nikwambie nguvu iliyopo kwenye neno. Tenda kitabu kile cha Yohana sura ya 15, Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Sikiliza maneno haya. Anasema hivi, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Yaani neno ndio linatufanya sisi tuwe safi. Neno ndio linatufanya sisi tuwe na nguvu. Neno ndio linatupa sisi afya. Neno ndio linatufanya tubarikiwe. Neno ndio linatufanya tuwe na uzima. Neno ndio linatupa nguvu. Neno ni nini? Labda uelewe. Kuna mtu labda anasema sasa tu kwa neno tunaweza kufanikiwa. Kwani neno ni kitu gani? Ngoja nikwambie, ninapozungumzia neno ndio namzungumza muumba wa mbingu na nchi. Yaani neno ndiye Mungu mwenyewe. Sitaki nikwepeshe wala sitaki niyumbe yumbe. Neno ndiye Mungu mwenyewe. Kwa ukimshika neno umemshika Mungu. Ukimshika Mungu lazima kila kitu kwenye maisha yako kitafanikiwa kwa jina la Yesu. Haijalishi walikufunga mahali gani, haijalishi walikusemea maneno gani, na wewe umepewa mamlaka kwenye kinywa chako. Misali anasema kwenye kinywa ndiko kunako mamlaka ya uzima na mauti. Yaani ukifunga kwa kinywa vinafungika, ukifungua kwa kinywa vinafunguliwa. Bwana Yesu akamwambia Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitolishinda, na lolote utakalolifungua duniani limefunguliwa na mbinguni. Sikiliza, hakumpa spana mikononi za kufungulia, hakumpa mchezo, hakumpa bisibisi wala chochote cha kufungulia, ila utakalolifungua kwa neno litafunguliwa. Sikiliza, neno ndo lenye nguvu. Ndio maana anasema kwa neno tukawa safi. Kwa ile kweli, ile neno limeingia ndani yetu tukafanyika kuwa safi. Kwa tukiwa safi kwa neno, na maisha yetu yanakuwa safi. Maana yake na ndoa zetu zinakuwa safi. Maana yake na wewe mfanya biashara, biashara yako inakuwa safi. Maana yake na wewe mkulima, maana yake mashamba yako yanakuwa safi. Maana yake mazao utayaona. Kwa sababu gani? Umesimama kwenye neno. Kwa sababu neno ni nini? Neno ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Yohana 1:1. Yohana hii 15 kirudi 1:1. Anaeleza hapa kwa habari ya neno. Nitasoma kama ilivyoandikwa kwa faida. Hapo Biblia inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, wala huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote.
Kwa hiyo kwa neno vitu vyote vilifanyika. Biblia inasema hivi, hapo mwanzo kulikuweko neno. Mwanzo wa vitu vyote, sio mwanzo wa dunia. Dunia imekuta vitu vingine vipo, maana yake Mungu alikuwepo, vitu vingine vishakuwepo, dunia ikawepo. Kwa hiyo kabla dunia kuwepo, mbingu kuwepo, malaika kuwepo, viumbe vyote kuwepo, kwanza alikuwepo neno. Naye neno anaitwa alikuwa kwa Mungu. Naye neno anajifunua, anasema ndiye Mungu. Kwa ukisimama kwenye neno hautoyumbishwa na imani potofu iliyoingia leo ya kuambiwa chukua keki ya upako itasababisha maisha yako yaende, chukua mafuta ya upako yatasababisha wewe biashara zako zikue, yatasababisha wewe upandishwe cheo. Watu nikapita sehemu moja nikasikia watu wanaambiwa leteni leseni zenu huku zote, zichove kwenye mafuta humo mtapata kazi, leteni nguo zenu, leteni picha zenu za wagonjwa, leteni picha chovyeni humo. Ni sawa, lakini tukigeuza kuwa kama desturi. Sikatai ufunuo, mimi ni mtumishi wa Bwana, naelewa ufunuo. Ikitokea kama ufunuo Mungu amesema mgonjwa, mfano mgonjwa yuko Bukoba, mimi niko Dar es Salaam, nawezaje kumwombea Bukoba? Ni kitu kiwezekana yuko mbali. Sasa naweza nikasema niletee picha yake, anaweza nikasema labda nitajie majina yake. Ni ufunuo unakuja mara moja, lakini sio kila siku nitakuomba eti niletee picha kila siku nimwombee yule mgonjwa. No, sio kwamba Mungu hamuoni, Mungu anamuona. Maana yake nataka kusema hivi kwamba ikitokea mara moja tumemwombea kwa njia ya picha, lakini 90% tutaendelea kumwombea kwa njia ya neno. Na wala mimi sintokwambia ti picha nenda nayo kaiweke sehemu fulani, ukiweka hapa ndo atapona. Leo kuna huduma ziko hivyo, watu wanapewa picha, naambiwa kaweke chini ya kitanda, akilalia kile kitanda atapona. Maana yake kwamba Mungu sasa anakuwa kwa chini ya kitanda, au ile nguvu ya Mungu inayokaa chini ya kitanda. Aliyekwambia nani nguvu ya Mungu inakaa chini ya kitanda, au nguvu ya Mungu inakaa chini ya uvungu? Wapi na wapi? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa neno tukawekwa tukawa safi, kwa neno tukawa imara, kwa neno tukawa vizuri. Na mimi nakwambia mtazamaji, usiumishwe na yote, simama kwenye neno. Neno linabariki, neno linafungua, neno linatia nguvu, neno linauisha, neno linampa mtu afya, hata kama umewekwa na magonjwa kwa muda mrefu. Hebu tusome kitabu kile cha Marko, andiko la mwisho, nisikupe maandiko mengi, muda wetu unatuacha. Kitabu kile cha Marko 11 sura 24, Biblia inasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, yote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba imekuwa yenu. Anasema yote myaombayo mkisali, aminini kwamba yamekuwa yenu. Narudia, yote myaombayo mkisali, aminini yamekuwa yenu. Kwa kumbe wana wenye hizi imani zingine, unafika unapewa chumvi, mafuta, vitunguu, nyanya za upako, wengine wanapewa keki za upako na kutoka kusoma neno, watu wanazidi kupotea. Lakini Yesu anasema salini, ombeni bila kukata tamaa. Yohana 14:14. Sitofunua Biblia, muda unatuacha, lakini kama una Biblia yako hapo msikilizaji, fungua soma. Yohana 14:14 nasema hivi, ombeni lolote kwa jina langu nitafanya, sio kwa mikate, sio kwa keki, sio kwa upako, lakini kwa jina la Bwana yeye anasema atatimiza. Na kwenye Yeremia anasema mimi ni Mungu ninayetazama neno langu nipate kulitimiza. Kwa kama amesema atatimiza, Mungu sio mwanadamu atasema uongo, Mungu sio Mungu atajuta. Kwa kama amesema atatimiza, lazima atimize. Kwa nakutia nguvu usimame kwenye neno. Ukisimama kwenye neno utamwona Mungu ambaye nimemhubiri hapa, mtumishi wa Mungu Apostle Paulo, nimekuletea mbele zako siku ya leo kwamba neno linawisha, neno linaponya, neno ni lenye nguvu. Usihangaike na miujiza. Pole sana mama yangu unayesikiliza, baba yangu, wengine mmetapeliwa sana, mmenunua makeki ya upako, mmenunua vitu gani huko, mmejichanganya vitu vingi, lakini bado maisha yenu ni magumu, bado maisha yenu yanaharibika. Leo na habari njema kwako ya kwamba neno la Bwana linaweza kila kitu. Neno la Mungu halishindwi kitu. Kama Mungu mwenyewe alifanya kwa neno, kwa nini sisi wanadamu tunafanya kwa mitishamba? Kwa nini sisi wanadamu tunafanya kwa makeki na machumvi? Achana na hizo imani. Kumtaja Yesu makanisani sio shida. Wengi wanamtaja Yesu kama kimvuli, lakini si ndani yao hakuna ile kweli. Ndio maana Yesu hakuna mahali ambako aliwahi kuuza keki. Utanikataa, utasema anawaponda watumishi wengine. Hapana, siwapondi, lakini nataka niseme kweli ili Mungu anisaidie kwamba mlisikia kweli ila mkaikataa kweli.
Yesu hakuwahi kuuza keki ya upako. Yesu hakuwahi kuuza mafuta ya upako. Yesu hakuwahi kuuza maji ya upako. Leo mnauziwa kwa sababu mnataka kuwa na maisha mazuri, ndio maana mnatapeliwa na wengine mmenunua mpaka leo hamjafanikiwa. Kwa sababu gani? Mmeliacha neno mkafuata keki, vitu vinavyoonekana kwa mwili, kwa sababu neno ni tendo la rohoni, ni tendo la imani. Mkaliacha neno mkafuata vitu vya mwilini, mwisho wa siku sasa mmeangukia shimoni. Na kurudisha leo kwa Bwana. Yesu anakupenda, Yesu anakuita mama yangu, Yesu anakuita baba yangu, Yesu anakuita kijana unayesikiliza, profesa unayesikiliza, rais unayenisikiliza, maamiri jeshi wakuu, wakuu wa majeshi, makatibu, manaibu. Yesu anawapenda sana. Turudi kwenye neno, kwa sababu mwanadamu ana mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kurudisha kwenye neno, usitoke kwenye neno. Neno ndo msingi wa mwanadamu. Watu hawataki kuambiwa kweli, lakini nataka nikwambie kweli. Neno ndo msingi wa mwanadamu. Mungu akubariki sana kwa kuhusiana neno la Mungu. Anasema ombeni lolote kwa jina langu nitafanya. Huyu ni Yesu anasema maneno. Yohana 14:14. Nawe simama kwenye neno, utamwona Mungu akifanya, utamwona Mungu akitenda. Mungu atakufungulia njia kupitia neno. Na malizia andiko la mwisho utasoma kwa faida yako, Mathayo 4 au Luka 4. Biblia inasema hivi, Yesu alipopelekwa nyikani na Roho Mtakatifu alijaribiwa na shetani huko nyikani alipokuwa kwenye maombi ya siku 40. Shetani akamwambia imeandikwa, libadili jiwe kuwa mkate. Yesu naye akasema imeandikwa. Hawakuleteana mawe, hawakuleteana mafuta, hawakuleteana chumvi wakafanya ishara, ila isipokuwa huyu shetani alikuja na neno, akamkuta Yesu naye amesimama na neno. Ndio maana kutaka na wewe usimame na neno. Ukisimama na neno, sio wachawi, sio waganga, hata shetani mwenyewe na mapembe yake 100 hatakuweza kwa jina la Yesu. Muda umeniacha. Mungu akubariki sana, lakini bado somo la nguvu ya neno linaendelea, takuletea tena. Mungu akubariki. Majina yangu naitwa Mtume Paulo au Apostle Paulo. Mungu akubariki. Huduma yetu ndio inaendelea. Tutatangaza neno la Mungu kupitia vyombo vya habari, kwenye TV, kupitia YouTube, tuko live. Karibu sana. Una maoni, una ushauri, piga namba za simu utazitaja hapo chini. Mungu akusaidie na kazi ya Mungu iendelee sana. Unakaribishwa sana kwa chochote, hata kuisupport kazi ya Mungu. Akaunti yetu inaitwa Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Hiyo ndio channel yetu ya YouTube, Injili Nje ya Kuta za Kanisa ndio channel yetu ya YouTube. Kwa mawasiliano ni 0785 0785 24 0188. Haya ndio mawasiliano yetu kwa ajili ya ushauri, kusapoti kazi ya Mungu, 0785 24 0188. Ngoja nikuombee na Mungu akubariki. Baba, ninakushukuru kwa sababu unanisikia. Asante kwa kuwa ni mwema. Namuombea msikilizaji wangu huyu aliyoko Marekani, China, Canada, kokote aliko. Baba, neno lako uliolileta leo na umeleta ujumbe wa nguvu ya neno. Naomba neno hili Mungu aliyesikia Baba likafungua maisha yake, likabadilisha mwenendo wake, asimame kwenye neno, asimame kwenye kweli. Waache kutazama vinavyoonekana kwa mwili, watazame vijavyo kwa imani katika ulimwengu wa roho, vitafikia tu. Mungu wetu, ukawalinde na maovu adui, ukawabariki, ukawatie nguvu, ukasimame nao. Asante kwa sababu ni mwema, utawalinda, utawatia nguvu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kushukuru kwa ni mwema, ni Mungu wetu pekee, ni Mungu wa upendo. Endelea kuwapa moyo zaidi kuifanya kazi yako kama sisi ambavyo umetupa moyo huu wa kuifanya kazi hii na kuwapelekea watu duniani kote. Ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai naomba nikiamini, amen.